Okay, habari za muda huu ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye mkutano wetu, na moja kati ya jambo ambalo limetufanya tukawaita kama waandishi wa habari ni kuhusiana na jambo kubwa ambalo lipo mbele yetu ambayo limekuwa likifanyika kila mwaka, umekuwa ni utaratibu wetu, kwa maana ya kwamba leo tunakwenda kuzindua rasmi mashindano yetu ambayo huwa yanafanyika kila mwaka ambapo ligi inakuwa tayari iko mwishoni, na kikubwa zaidi mashindano haya yatajumuisha timu tatu, amini mataifa matatu, Tanzania, Kenya na Kongo. Lakini masuala mazima atayazungumza muhusika ambaye anahusika na hii sekta kabisa yote, kwa maana ya atazungumzia mashindano na utaratibu na kila kitu ambacho tumekilenga tukiwa kama matajiri wa soka kwenye lengo la kuhakikisha tunakwenda kuyatimiza yale ambayo tumeyapanga. Kwa hiyo naamini kiongozi atayazungumza yote na atamiambia mashindano hasa lengo na target yetu ni nini. Karibuni sana, tunamikaribisha pia kwenye mkutano wetu.
Ya, habari za wakati huu kufika. Mimi jina langu ni Calvin Shabani Kheri, ni country manager wa Fountain Gate Sports Academy, lakini pia ndiye mratibu wa Gates International Tournament kwa mwaka 2022. Kama alivyotangulia kusema afisa, tumekuwa tukiyafanya mashindano haya kila mwaka na hii sasa maana ni mwaka wa pili ambapo mwaka jana tulienda kuyatambulisha rasmi kwa Watanzania na tulikusanya jumla ya timu nne kwa wakati huo, ambapo ilikuwepo Oyster Bay Girls, walikuwepo Fountain Gate Princess, lakini walikuwepo JKT na zaidi pia tulikuwepo na wenzetu Alan Queens, Ilala Queens. Lakini kwa sasa kwa mwaka 2022 basi kwa kuwa tayari tumekwisha ona wapi tunapaswa kuanzia na kuelekea na tumejipanga vizuri kuona kwamba tunaenda kuboresha na kufikia yale ambayo yalikuwa ni matarajio yetu, basi kwa mwaka 2022 tutakuwa na jumla ya timu 8 ambazo zitashiriki mashindano haya, 4 zikitoka nje ya nchi na 4 zikitoka ndani ya Tanzania. Na katika timu ambazo zinatoka nje ya Tanzania tutashirikisha mataifa mawili, ambapo taifa la kwanza ni nchini Kenya, ambapo kutoka Kenya pale tutakuwa na timu ya Ulinzi Starlet ya nchini Kenya, lakini tutakuwa na Kenyatta University FC, lakini pia tutakuwa na SGF Barcelona ya pale Kenya pia, na zaidi pia tutakuwa na nchi ya Kongo, ambapo kutoka Kongo tutakuwa na timu kongwe na bingwa, lakini pia ndio timu kubwa CFC Amani ya Kongo, ambao hawa pia tutakuwa nao. Kwa hizi timu zote nne za kutoka nje ya nchi zimekwisha thibitisha kuwepo katika mashindano yetu na watawasili mapema mnamo tarehe 12, na taratibu nyingine zitafuatia kulingana na ambavyo nitasema hapo mbeleni. Lakini pia ndani ya Tanzania basi tunao Fountain Gate Princess, makamu bingwa hawa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania, na pamoja nao wakiwa kama wenyeji basi tunao pia Simba Queens bingwa wa ligi kuu Tanzania, lakini pia tunayo Gates FC. Gates FC hawa ni mabinti ambao wanalelewa na kupewa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali katika vituo vyetu. Kwa hivyo na wao wanapata fursa hii ya moja kwa moja kuingia katika mashindano kwa ajili ya kutengeneza kwao kama ni exposure, lakini pia ni katika process za kuhakikisha kwamba tunawakuza katika misingi sahihi. Lakini zaidi ya yote pia tutakuwa nao Alliance Girls ambao na wao wamekuwa wakifanya vizuri. Mtaungana na mimi kwamba ni wazuri pia katika swala zima la nidhamu. Kwa hivyo tuna imani kwamba wataiwakilisha vyema nchi, lakini pia na kwa wageni wetu basi wataondoka na kitu cha kujifunza kutoka kwa timu hizi nne. Kwa hiyo kwa ujumla wao tutakuwa na Fountain Gate Princess mwenyeji, Simba Queens bingwa wa Tanzania, lakini Gates FC, Alliance Girls, SGF Barcelona ya Kenya, Kenyatta University FC ya Kenya, Ulinzi Starlet ya Kenya na CFC Amani ya Kongo. Mashindano yatakuwa ni kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 24 Julai, Nikizungumzia maanake ni wiki tu ijayo ambapo tunaenda kuanza kutoa burudani hii ya soka. Lakini sisi kwetu mashindano yanakuwaga ni zaidi ya michezo, kwa sababu tumedhamiria kwanza kuwa na mechi zenyewe ambazo zitakuwa katika ubora mkubwa. Lakini pamoja na michezo ile ya mashindano, basi tunategemea kuwa na night cinema tutaziweka, ambapo kwa wachezaji lakini pia na mashabiki ambao watakuwa jirani wangependa kujionea historia za mchezo wa soka la wanawake, lakini pia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na football, ili pengine iende ikatengeneze taswira mpya kwa wachezaji wetu na ulimwengu ambao unafuatilia soka la wanawake. Zaidi ya yote pia tutafanya semina mbalimbali za kwa ajili ya kujitambua na kuboresha mambo kadhaa katika timu zetu. Semina hizi zitakuwa kwa uongozi wa timu mbalimbali, lakini pia kwa wachezaji, na baadaye tunaweza tukafikiri kufikia mpaka kwa mashabiki na wao waweze kupata kitu kuhusiana na soka la wanawake, iwe kama ni njia ya kuweza kufikia malengo. Na zaidi na kubwa kuliko yote, tumedhamiria kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono mama katika suala zima la utalii. Kwa hivyo, kwa sababu kuna wenzetu wanatoka nje ya nchi, lakini kuna timu zetu ambazo ziko ndani ya nchi, basi pia tumekusudia kufanya utalii wa ndani, kuweza kutembelea katika vivutio mbalimbali. Kama mnavyofahamu, hapa Dodoma tu kwenyewe tayari kuna mbuga ya Mkungunero ambapo pia tunaweza tukapatazama kama ni sehemu ya kwenda kutembelea na vivutio mbalimbali vilivyopo ndani na nje ya Dodoma. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yataenda kufanyika tukiwa katika mashindano haya, na tumejipanga vilivyo kuwezesha mashindano haya kuweza kufikia katika level ambayo inaweza ikawa bora zaidi. Nipige hii nyundo ya mwisho ambayo ni kubwa zaidi kwamba kwa mara ya kwanza uwanja wetu wa Fountain Gate Arena utaenda kushirikisha timu hizi kutoka mataifa mbalimbali. Kutokana na hadhi hiyo kubwa ambayo tumeupa uwanja, basi wenzetu wamiliki wa uwanja wametuhakikishia kwamba mechi hizi zitachezwa jioni na usiku. Kwa hivyo niseme kwamba siku sio nyingi tutawaonyesha Watanzania ni namna gani tumeweza kujipanga katika engo hiyo. Uwanja tayari unafungwa taa za kisasa kuhakikisha kwamba mechi hizi zitapigwa mida ya jioni, lakini pia na usiku kabisa. Hii ni katika kutengeneza ule uimara na ubora ambao pengine katika swala zima la taifa hatupaswi kuangusha ile dhamana tuliopewa na Wizara ya Michezo, lakini pia na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana, tumejipanga vizuri, ni mashindano makubwa. Ninyi waandishi wa habari mjiandae vizuri kwa ajili ya kuwafikishia habari hii umma wa Watanzania. Asanteni sana.
Kikubwa ni kutaka kulitangaza soka la wanawake kimataifa zaidi. Fountain Academic tunakuwa klabu ya kwanza Tanzania, klabu ya kwanza Tanzania. Tuweke akilini hilo, kuleta mashindano kama haya ambayo yanajumlisha timu, kitoa timu za wanaume, basi kwa upande wa wanawake inakuwa ndiyo timu ya kwanza Tanzania kuzikusanyisha timu kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kuja kufanya mashindano kama haya. Target yetu ni kubwa sana, na kikubwa zaidi ambacho tunakitarget hapa ni kuhakikisha kwamba yeyote ambaye anafuatilia mashindano ya wanawake, ambaye anafuatilia soka la wanawake, hakikishe. Unajua sasa hivi mashindano timu za wanawake ni kama zimepewa mgongo hivi. Sasa tukiwa kama matajiri wa soka toka Dodoma, tukiwa kama Fountain Academic, tunachokitaka na kukitarget ni kwamba kila Mtanzania bila kusukumwa na mtu yoyote kwa sasa hivi jicho lake atupie katika soka la wanawake, na inawezekana kwa sababu kama matajiri wa soka tumeamua kuyafanya haya, ni wakina nani ambao wanaweza kushindwa kuyafanya haya? Kwa hiyo target yetu ni kubwa na lengo letu ni jema, na tunawakumbusha tu kwamba tumejipanga vizuri na haya mashindano hatuyabahatishi, hatujafanya kwa kubahatisha, yani hatuna mbambamba sisi, tumefanya tumenyooka, kwamba tumekaa chini tumejipanga, na mwisho wa siku jambo limekuwa jambo. Kwa hiyo swala kama hili lilishafanyikaga ila kwa upande wa wanaume, ukija kwa wanawake hakuna. Na japokuwa zipo klabu mbili ambazo zinaonekana ni kubwa, lakini na sisi tunataka tutengeneze dunia yetu na ukubwa wetu, na naamini kabisa kupitia Fountain Academic, Fountain Princess, kuna mambo makubwa yanakuja kupitia soka la Tanzania. Sio jambo rahisi kuitoa timu kutoka Kongo, kutoa timu kutoka Kenya kuja Tanzania kuja kushiriki. Vuta tu picha, wanatumia muda gani, mashindano yatakuwa kwa muda gani. Lakini si hivyo tu, amezungumza mratibu wangu kwamba kutakuwa na sensa, kutakuwa na masuala ya utalii. Kwa hiyo watu hawatakuja tu kwa ajili ya kushindana. Sio target yetu. Target yetu ni unashindana, unapata burudani, ukirudi nyumbani unasema nilienda Tanzania kwa matajiri wa soka, nikaenjoy kucheza mpira, nikaenjoy kuangalia sinema, nikaenjoy pia kwenye masuala mazima ya utalii. Kwa hiyo hatujajitarget kwamba watakuja watacheza kisha wataondoka. Hapana, watapata burudani, wataangalia na zabibu, watu wanalimaje zabibu, wataangalia ni kwa namna gani matajiri wa soka tumejiwekeza kwenye vitu mbalimbali. Watakwenda pia kwenye utalii kwa sababu amezungumza mratibu, tunataka kumuunga mama mkono kwenye masuala mazima ya utalii. Kwa hiyo target zetu ni kubwa. Kikubwa ni kwamba waandishi wa habari, fikisheni taarifa kwamba mashindano haya hatukuyafanya kwa kubahatisha. Tunafanya kwa sababu tunaweza na tutayafanya makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo tunaomba pia hata timu nyingine ziige. Unajua kuiga kidhuri sio dhambi. Hata timu nyingine pia ziige, zifanye mambo kama haya. Kama unajijua timu yako, amezungumza mratibu, tunaweka uwanja, tunaweka taa pale. Sio jambo dogo, na hii taarifa muifikishe vizuri kabisa kwamba uwanja wa Fountain Arena unawekwa taa. Kwa hiyo mechi zitachezwa wakati wa utulivu kabisa, watu wametulia kabisa. Kwa hiyo mechi zitapigwa pale. Viwanja vipo vingi sana Tanzania. Unaweza kaangalia ni viwanja hata vinavyotumika ligi kuu ya wanaume, vingi vingi vyao havina taa, lakini Fountain tumeamua kuhakikisha kwamba tunaweka taa. Na kama unaona ni rahisi rahisi, basi hakikisha na wewe kiwanja ambacho mnakitumia kwa ajili ya mazoezi wekeni taa. Kama mnaona ni jambo tu la kawaida kawaida, ni jambo kubwa na ni jambo la kuheshimiwa na ni jambo ambalo, kwa sababu tumeona wakati uwanja wa Azam unaenda kuwekwa taa, ilikuwa ni habari kubwa, ilikuwa ni historia kubwa, ilikuwa ni habari kubwa kwamba Azam wanaweka taa kwenye uwanja wao. Kwa hiyo na sisi ifikisheni basi iwe habari kubwa, kwa sababu nileteeni timu yoyote wanawake ambao uwanja wao una taa, mkiniletea hapa na ahadi ya milioni 5, uwanja wenye taa. Yaani nenda pale Simba Arena kama kuna taa, nenda pale. Hao wengine ndio hata uwanja wa Mdako hawana. Yaani ule uwanja wao muda wote wanaazima, yani wanaazima kila kitu. Kwa hiyo kidogo mnabidi mtupe heshima yetu na thamani yetu na ukubwa wetu. Tumejipanga kweli kweli, na tunawakumbusha tu baada ya mashindano haya ni kwamba ligi inakwenda kuanza. Hapo kwenye ligi ndio shughuli. Ligi inakwenda kuanza na mechi za nyumbani tutachezea kwenye uwanja wetu, kwa sababu tunao uwanja mkubwa mzuri, uwanja wenye majukwaa, watu waweze wakaangalia mpira kwa wamesimama. Hatuwezi tukakuchosha. Mwisho wa siku baada ya kuangalia mpira unazimia, unatupa tena shughuli. Kwa hiyo sisi uwanja wetu na majukwaa. Kwa hiyo kuna watu wana uwanja lakini uwanja wao hauna majukwaa. Ni uwanja tunajua ni uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wajulisheni kwamba matajiri wa soka wamejipanga kweli kweli. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika, na tunaomba mzifikishe habari zetu kama ambavyo tumezizungumza. Waambieni Fountain wamejipanga kweli kweli. Matajiri, sisi sio matajiri wa suti shehe. Sisi ni matajiri wa vitendo, tunafanya na tukifanya inakuwa. Karibuni sana na nashukuru kwa kuweza kujitokeza. Kikubwa zaidi muwe pia familia yetu wakati mashindano yanaendelea pale, muwe pia miongoni mwa familia yetu, tutajisikia vizuri zaidi, ili muendelee kuwapasha, muwashtue kwamba kuna timu inaitwa Fountain Princess, kuna watu wanaitwa Fountain Academic, wana moto kweli kweli. Yaani sisi hatubahatishi, tunafanya na tunafanya kwa weledi kweli kweli, hatufanyi kwa ajili ya mbambamba, chenga chenga, maneno maneno mengi, hapana. Tumehakikisha kwamba uwanja utakuwa na taa very soon uwanja, na tukiwa tunafunga taa tunawaambia waandishi habari wale. Karibuni pia wakati uwanja unafungwa taa. Kama mnaweza kwenda Azam pale, mnashindaje kufika kwa matajiri wa soka? Karibuni sana Fountain Arena pale. Very soon taa zitafungwa na mambo yataendelea. Tumeanza tu hapo, lakini sio muda mrefu pia mtalikuta dimba lina nyasi bandia. Hatubahatishi, tunafanya kweli. Asanteni sana.
Asante, swali zuri. Kwa sababu tuna timu 8, tunategemea tufanye mtindo wa makundi ambapo kila kundi litakuwa na timu 4, na katika timu 4 matarajio yetu ni kila mtu atapata michezo mitatu, na baada ya hapo moja kwa moja tunaenda kwenye hatua ya nusu fainali na baadaye fainali. Kwa hiyo utaona siku 6 za mwanzo basi zitakuwa ni kwa ajili ya michezo ya makundi ambapo tumeenda professional kwamba mtu anacheza mechi leo, kesho anapumzika, anapata nafasi ya kujenga tena nguvu kwa ajili ya mechi yake ya kesho kutwa. Kwa hiyo makundi, baadaye tutapumzika siku moja, tunaingia nusu fainali, na baadaye tena tunapumzika siku moja na kuingia katika mchezo wa fainali ambapo haitakuwa tu fainali lakini sherehe kubwa ya kufunga mashindano.
Na zaidi umezungumza kuhusiana na swala la zawadi. Mwaka jana tulitoa zawadi zetu pale ambapo mshindi wa kwanza alipata milioni 1, wa pili alipata 700,000 na watatu alipata 500,000. Kwa hiyo kwa mwaka huu maana yake donge linaongezeka na kuwa nene zaidi kwa sababu tuna watu mbalimbali ambao wamekubaliana nasi kutushika nguvu. Kwa niseme kabla ya kufika tarehe 15 tutaainisha kila kitu ambavyo kitakuwa katika mashindano haya, lakini niseme huwa hatuanzii mbele kurudi nyuma. Tumeanzia nyuma kwenye milioni 1 kwa bingwa, basi tutegemee mwaka huu zawadi zitakuwa nyingi zaidi kwa sababu wamejitokeza watu wengi, ambayo iko clear kwa sasa na bado nafasi ziko wazi, lakini kwa ambao wameshajitokeza basi tunaye jamaa yetu mmoja ambaye amekwisha ahidi yeye kutoa zawadi kwa mchezaji bora, na mchezaji bora wa mashindano hadi ninavyozungumza atapata 500,000, lakini tunaendelea kuona namna gani tunaweza tukasogea na kufikisha kule ambako tunapahitaji. Haya ni mashindano makubwa, kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi. Karibu.
Msimu uliopita mlitangaza kuna timu zitakuja lakini hazikufika. Tunatamani kufahamu uhakika wa hizo timu kufika. Lakini pia timu hazikufika. Mimi ningetamani zaidi kupata kujua uhakika ni upi haswa, labda wao wanaanza kuingia lini hizo timu. Lakini pia nafikiri kama miezi miwili mitatu mlizungumzia kuhusiana na nyinyi kufanya pre-season. Kwamba haya mashindano sasa mnatumia kama pre-season na halipo tena swala la Fountain Gate Academy kwenda Uturuki kama ambavyo mlikuwa mmetuambia hapo awali. Maswali yangu ni hayo mawili.
Kwanza ifahamike kwamba haya ni mashindano ya Gates Tournament. Tusiyafungamishe moja kwa moja na Fountain Gate Princess kwa sababu Princess naye ni timu ambayo inashiriki kwenye mashindano haya. Kwa hiyo wanatumia mashindano haya kujiweka sawa kwa ajili ya msimu ujao. Hiyo ni namba moja. Na kama wana ratiba zao za kwenda Uturuki na mahali kwingine, basi bila shaka zitakuwa pale pale kulingana na management ya timu husika. Lakini kwa ajili ya mashindano sisi tumeitoa ni fursa kwa timu za ndani na za nje watumie hiki kipindi cha pre-season kujiandaa. Lakini inaweza ikawa nafasi nzuri sana kwa wenzetu Simba Queens ambao wanaenda kuliwakilisha taifa kwenye CECAFA kule. Na uhakika kwamba wakitumia vizuri haya mashindano, basi mwaka huu wanaweza wakabeba ubingwa wa hayo mashindano ambayo wanaenda kushiriki hapo mbeleni. Umezungumza kuhusiana na timu ambazo hazijaja last year na mwaka huu. Nikuhakikishie kwamba mwaka huu kwa mfano hawa Amani ya Kongo tayari tarehe 12 wale waandishi ambao watakuwepo Dar basi wataanza kuwaona, watafikia Dar na watatoka Dar kuja Dodoma. Kwa hiyo timu zote ambazo nimezitaja mpaka tunakuja kwenu waandishi wa habari tayari zimethibitisha kushiriki katika mashindano. Na kama kuna kuwa na changes yoyote ni sisi tutataarifu umma kwa kupitia ninyi waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa sasa tuna 100% timu zote hizi nilizotaja zinashiriki, na kama kuna mabadiliko ni sisi tutarudi na kuwajulisha. Lakini mpaka sasa 100%.